Yes bana, game imemalizika kwenye fainali ya uwanja wetu project ambao uko hapa kwenye kata ya Kipara Mtua. Tuko naye hapa mkurugenzi wa uwanja wetu project, atueleze kwa ufupi kuhusiana na ligi hii, wazo lilikuwaje na kipi ambacho alikuwa anakikusudia kuanzisha kwa ligi hii. Kiongozi, habari yako, na tueleze kuanzisha kwa ligi hii tafsiri yake inakuwa ni nini kwako wewe msimu wa pili leo hii?
Naam, kama ulivyotangulia kusema kwamba huu ni msimu wa pili wa mashindano ya UWP Super Cup na leo ndio imetamatika rasmi na tunafunga rasmi mashindano haya kwa msimu huu wa mwaka 2025 ambao ni msimu wetu wa pili. Kama tulivyotangulia kusema kwamba madhumuni ya uwanja huu ilikuwa ni kuendeleza vipaji, na mwaka huu tunashukuru timu zimetoka sehemu mbalimbali zimehusika katika mashindano haya. Tumepata timu ushindani mkubwa kutoka katika vijiji mbalimbali kama Mtila, Mtua pamoja na maeneo mengine ya karibu ya kijiji chetu. Lakini kubwa zaidi tumeona vipaji, sababu msimu wa mwaka huu umekuwa ni msimu chachu kabisa na msimu bora kabisa kuwahi kutokea. Ukiufananisha mwaka jana na mwaka huu, mwaka huu umekuwa mzuri sana. Na mwaka huu kitu kikubwa ni kwamba haki zimetendeka, mashabiki wametenda haki, kila kitu kimefanyika kwa haki, lakini pia waamuzi wamechezesha vizuri, lakini pia upande wa viongozi wamesimamia vizuri kabisa. Hicho ndio kitu ambacho nashukuru.
Kuchukuliwa kwa ubingwa na timu kutoka nje ya kata ya Kipara Mtua kwa maana ya Mtila, hii inatafsiri kitu gani ikiwa waliokuwa wanacheza fainali ni wa hapa hapa Kipara Mtua?
Hii inatafsiriwa kwamba haki imetendeka, kwamba japokuwa hawa kuna wazawa na uwanja huko nyumbani, hakuna dhuluma ambayo imefanyika ili kuwabeba wazawa. Ndio maana tukwambia kila mmoja ajibebe kutokana na ubora wa timu yake. Kwa hiyo mpira umechezeka, mpira ni mchezo wa wazi, matokeo yameisha vizuri, mpira umemalizika kwa amani kama ambavyo tumeona sasa hivi tunaenda kugawa zawadi ambazo tulisema tutazigawa.
Nakushukuru sana, lakini kwa kumalizia, tunaona namna picha ambavyo ilivyo, lakini pia wengi wao wangetamani kuona majukwaa yakileta taswira nzuri pia kwenye uwanja huu. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Kipara, hususan washabiki wale wapenda soka kwa ujumla wake juu ya kuwepo majukwaa kwenye uwanja wetu project?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba hii ni awamu ya kwanza ya utekelezaji wa UWP Super Cup na utekelezaji wa uwanja wetu project. Awamu ya pili tunakwenda kuanza kuboresha majukwaa kwa ajili ya mashabiki, na wengi wanatamani hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika mpango wa kupata maji ya kudumu ili pichi iwe ya kijani muda wote. Kwa hiyo niwaahidi washabiki kwamba msimu ujao, kama sio msimu ujao au msimu unaofuata, basi watakutana na majukwaa mazuri kabisa na bora kabisa katika uwanja huu wa UWP.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, ni mkurugenzi huyo wa UWP Project kutokea hapa Kipara Mtua. Amezungumza mambo mengi sana na naamini na wewe pia utakuwa umepata kile ambacho alikuwa anakukisudia kukifanya kwenye uwanja huu wetu project. Bana, game imemalizika kama ambavyo unaona, timu ya Stendi kutokea hapa Kipara imepoteza kwa jumla ya mabao 2-0. Sio matokeo mazuri kwao kwa sababu sio kitu ambacho walikuwa wanakitarajia. Niko na kapteni hapa atueleze kwa ufupi game ilikuwaje, nini ambacho rais kimemsababisha kupoteza kwa game hii ya leo. Kapteni, mambo vipi na pole kwa mchezo.
Nashukuru.
Nini ambacho umekiona kimekusababisha kupoteza kwa game hii ya leo?
Kwa sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia. Hao wenzetu wamepata nafasi wameweza kutumia wamepata magoli.
Unahisi kwa upande wako kitu gani hasa ambacho ukikizungumza kama kapteni unaona hamjakifanyia haki ama hamjakitendea haki pindi ambapo mlikuwa mnapewa maelekezo ya mwalimu?
Sisi nafasi ya ushambuliaji maana yake hatujafanya haki. Nafasi zimeenda nyingi tumeshindwa kusave kupata goli.
Nini sasa unawaambia mashabiki wa timu ya Stendi kutokea ama kuelekea game zijazo?
Mashabiki wa Stendi naomba wasivunjike moyo, timu bado ipo, tunaomba waendelee kusupport timu. Naamini kuna maligi mengine tunaendelea kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Bana, ni kapteni huyo wa Stendi kutokea hapa Kipara Mtua. Natamani nizungumze pia na kapteni wa timu ya Mtila atueleze pia kwake Fainali ilikuwaje na kombe hili kwao wanalitafsiri kwa namna gani? Niko na makamu mwenyekiti wa uwanja wetu project, lengo tuzungumza naye atueleze kwa ukubwa kutokana na namna ambavyo leo hii mambo yalivyokuwa, uwanja umesheheni watu wa kutosha. Atueleze kwa upande wake hiki alichokiona leo ndio kitu ambacho walikuwa wanakikusudia kukiona mara baada ya kuanzisha kwa uwanja huu. Kiongozi kwema, na tuambie kwanza mchezo wenyewe mzima umeuonaje?
Awali yote kwanza nikushukuru ndugu mwandishi wa habari, nikushukuru sana kwanza, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo mchezo wetu wa fainali kuisha salama. Nafikiri mpaka unaisha wachezaji wamemaliza salama, wachezaji wote wa baina ya Stand United na Mtila. Lakini pia nishukuru umma, manake wapenzi wote wa soka wa ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea, lakini pia hususan ndani ya Kipara Mtua. Kwanza nimefarijika sana kuona wingi wa watu kuanzia ligi lilivyoanza, lakini mpaka siku ya leo, siku ya fainali. Mimi kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa uwanja wetu project, nafikiri ni faraja kuona namna gani michezo kuipa kipaumbele, kwani hata Dr. Samia Suluhu Hassan kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tunaona mchango wake mkubwa, namna gani anavyosupport kwenye michezo, lakini namna gani anavyo wasemea wana michezo yote, lakini hususan kwenye burudani ya mpira wa miguu. Lakini pia tuwajuze tu kwamba tulianza msimu wa mwaka jana kombe la ligi la ng'ombe, lakini hii ni ligi ya kugombania shilingi milioni 1. Lakini sisi kama wamiliki wa uwanja mwakani tutaanza mapema kuanzisha ligi ambayo itakuwa kubwa zaidi kuliko hata hii. Kwa hiyo tutaanza mwezi wa 6 ili tupate timu nyingi, lakini pia tutarusha kwenye online, kwenye mitandao ili watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya hiyo ligi.
Tutegemee kuona timu kutoka mikoa mingine au wilaya zingine ukiachilia mbali kwenye wilaya ya Nachingwea kwa ligi ijayo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hii ukiangalia mandhari hata ya uwanja inaruhusu pia hata kuja kwenye timu zingine hata nje ya mkoa, kwa sababu uwanja unaruhusu, uwanja unaita watu na uwanja unaita hata kama namna ya pinchi iliyopo, lakini kwa ukubwa wa uwanja uliopo nafikiri hata timu za nje ya mkoa tunazialika. Na niwaombe sana, michezo ni ajira, michezo ni udugu, michezo ni burudani, michezo ni afya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bora, mpira ni ajira, mpira ni furaha, mpira ni pesa, ni kitu ambacho amekizungumza makamu mwenyekiti wa uwanja wetu project akizungumza ama akituaga kwa namna hiyo. Kapteni wa timu ya Ntila ndiyo ambaye tunamalizana naye kwa wakati huu, atueleze yeye ni bingwa wa ligi hii ama bingwa wa uwanja wetu project kwa msimu wa 2025 au 2024. Kapteni, mambo vipi? Na tueleze kitu gani hasa ambacho unaona kwenu mlifanikiwa zaidi mpaka mmeibuka na ushindi huu wa mabao 2-0 dhidi ya Stendi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira tumecheza salama, tumemaliza salama, na nachokumbusha sana kwamba huu ushindi tumeweza kujituma mpaka kufikia ile hatua tunabeba ushindi.
Nini ambacho hiki kilichotokea leo ni kitu ambacho ulikuwa umekitarajia kukipata kwa siku hii ya leo?
Ni kweli, kwa sababu tulikotoka sasa tunaenda kubeba ubingwa, na kweli Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepambana, tumeweza kubeba ubingwa.
Nini sasa wategemee mashabiki wa Ntila mara baada ya game hii kumalizika?
Hapo watarajia tu kwamba furaha kwa mashabiki wa Ntila, tunaendeleza kwamba tunaomba sana waweze kutusapoti timu yao popote tutapoenda.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana, kama ambavyo tumeanza na ndivyo ambavyo tunamaliza. Nikushukuru sana wewe ambao umekuwa pamoja nasi kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi. Hii ni Alfa TV, mimi nazungumza hapa naitwa P na unyamwezi wangu. Asante.